Na matamanio yangu mimi, tumeongoza kwenye kukamilisha hii miradi, basi tukaongoze hata kwenye ufaulu, tukaongoze kwenye ufaulu, yaani iwe chachu kwamba kile ambacho Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametufanyia tumlipe. Hilo ni deni, tumlipe kwa kuongeza viwango vya ufaulu, lakini pia tumlipe kwa kutoa vijana ambao wanajitambua, ambao watakuwa ni chachu ya maendeleo kwenye nchi yetu, kwenye jamii zetu. Nadhani hilo litakuwa tumelipa deni ambalo Mheshimiwa Rais ametupa kwa ujenzi huu wa madarasa na hata viongozi wetu kwa kusimamia huu ujenzi. Kazi sasa inabaki kwa wazazi kuhakikisha wanahimiza vijana kupenda shule, kufanya vizuri wakiwa shuleni na kuweka maadili ambayo yanaeleweka. Kwenye vile vikao tutakaa, tutajadiliana maendeleo ya shule zetu, nini kinahitajika, rasilimali gani tunaweza kuzitumia kwenye maeneo yetu kuboresha mazingira ya wanafunzi wetu kusoma, lakini hata walimu kufundisha. Najua kwa mkurugenzi naye amejipanga kuendelea kuboresha mazingira ya walimu wetu, kwa maana ujenzi wa ofisi za walimu. Lakini pia ujenzi huu wa madarasa ni lazima uende sambamba na kuhakikisha madarasa yote yana madawati, viti na meza. Lakini pia tuhakikishe tuna matundu ya choo ya kutosha. Kwa hiyo mimi naamini katika haya yote ambayo tumejiwekea tutayatimiza kwa uadilifu, lakini tuna jukumu kubwa sana kwenye bodi zetu za shule kuhakikisha kwamba tunakaa vikao.